Hapa, lakini yapo mengineo na wenyewe pia ukumbuke walikuwa wana Simba Day.
Sawa, Simba inaendelea na kambi yake kule Morocco kwa muda wa mpaka mwisho wa mwezi huu. Tunafanya mazoezi Morocco mpaka mwisho wa mwezi na tutatangaza siku ambayo tutarudi, lakini bila shaka utamu wa mazoezi ya kule Morocco umenoga, na sasa tunataka kuendelea na mazoezi mpaka mwisho wa mwezi.
Okay, naam. Umesema timu inarudi mwisho wa mwezi huu na mwisho wa mwezi huu ndio ilikuwa ni kama kitakuwa ni kilele cha Simba Day. Sasa namna gani kuhusiana na hili? Kuna mabadiliko yoyote?
Simba Day itafanyika mwaka huu, lakini itafanyika mwezi Septemba. Kwa hiyo watu, hiyo tarehe 28 ilikuwa inasemwa semwa, lakini klabu ilikuwa haijawahi kutangaza kwamba tutafanya Simba Day tarehe 28. Tulikuwa tunasubiri maelekezo ya mwalimu baada ya kuangalia timu, na mwalimu amesema anahitaji muda zaidi wa kuicoach timu, kwa sababu unajua Yusuf, kwenye mambo yote ya Simba Day tukio la mwisho kwa Simba Day lazima kipigwe kati ya Simba na timu ambayo tutakuwa tumeipanga. Kwa hiyo ukizungumzia Simba Day unazungumzia pia mechi kubwa ya kimataifa ambayo Simba itacheza. Kwa hiyo ilibidi mwalimu apate muda wa kuangalia timu yake, afanye nao mazoezi, na jambo la msingi ni hilo kwamba ameshapata na wachezaji wake na sasa ametaka muda zaidi, utakaa zaidi Morocco, na ni matumaini yetu makubwa kwamba tutatangazia Simba Day wiki hii. Kwa hiyo Simba Day ipo, itakuwa mwezi ujao, na nadhani wiki hii kama sio mwenyekiti au nani, kuna mtu atawatangazia rasmi tarehe ambayo kutakuwa kuna Simba Day. Kwa hiyo washabiki na wanachama wa Simba katika muda huu wa kusubiri, niwaambie kabisa kwamba wakae mkao wa kula. Simba Day tutawatangazia muda wowote wiki hii.
Kwa hiyo kwenye masuala ya Simba Day, wananchi ya mashabiki wa Simba wajue Simba Day itakuwa ni mwezi Septemba sasa, sio Agosti.
Yes, itakuwa Septemba na tumeipanga vizuri kabisa ili wananchi, washabiki wa Simba wapate ile ladha ambayo wameizoea kwenye Simba Day.
Na mezani kwako vipi asubuhi hii, kuna makabrasha yoyote ya usajili?
Mpaka dakika hii kwa kweli sina kabrasha lolote, lakini kazi yangu kubwa ni kusubiri sasa wale wanaofanya usajili, kama watakuwa wana kitu wataniambia, na mimi mapema sana Yusuf nitawapigia simu Wasafi, nitawaambia Simba iko tayari kutangaza mashine nyingine ambayo imeingia.
Umesikia bwana? Bwana Simba Day ni mpaka Septemba. Zile taarifa za kuwepo kwa Simba Day tarehe 28 hazikuwa rasmi, na umemsikia hapo Ezekiel Kamwaga akizungumza. Simba bado wapo Morocco. Wataendelea kuwepo Morocco mpaka mwishoni mwa mwezi huu.
Na sifikiri kama inashangaza sana Simba Day kupelekwa mbele. Unaona jinsi gani ratiba ambavyo imekuwa tight. Angalia Azam wao, Azam Festival ndo ameivunja kabisa kwa msimu huu haitakuwepo. Kwa hiyo unaona kabisa ratiba jinsi ambavyo vimeingiliana, ligi ilichelewa kuisha, lakini hapa katikati kuna timu ya taifa zitacheza bado tena, mashindano ya Afrika yatawahi kuanza. Kwa hiyo unaona kabisa ratiba jinsi ambavyo imekaa, yani haijakaa kwamba kuna space kubwa ambayo itakuacha ufanye kila kitu ambacho unakitaka kwa huo uhuru huo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama umekisikia sio ambacho kitu kinashangaza sana.
Sawa sawa. Na mwishoni mwa wiki iliyopita Simba walikuwa na mchezo wa kujipima nguvu, mchezo ambao uliwekwa hadharani, mechi ambayo ilikuwa ni dhidi ya FAR Rabat ya kule Morocco, na ilimalizika kwa sare ya magoli 2-2, magoli ya Simba yakifungwa na Hassan Dilunga pamoja na Pape Ousmane Sakho, mechi hiyo ikimalizika. Na hii ni aina ya vipimo ambavyo anatakiwa kuendelea kuvipata wakati huu.
Pre-season kuna muda unaweza usichague sana opponent wa kukabiliana naye kwa sababu pia na upatikanaji wa huyo mpinzani. Kwa hiyo kuna siku wakati niko kwenye mafunzo ya ukocha nilikuwa na Oscar Mirambo, aliwahi kuniambia hakuna substitute ya mechi. Yaani hakuna yule mtu akasema bwana tukifanya hiki ndio itakuwa mbadala wa mechi. Mechi ni lazima, kwa sababu kwenye mazoezi, ukiwa mfano mazoezi ya Simba, wachezaji wote kama ni 25 sijui 30 ambao wanao, wote wanapata training hiyo hiyo, kama jinsi tunavyomaki, tunavyoshambulia, tunavyotengeneza, wote wanapata mazoezi yale yale. Kwa hata ukiwagawanyisha hivi, wote watacheza kwa maelekezo yale yale. Kwamba bwana, kwa mfano alimchukua Sakho, alimchukua Dilunga, akamchukua Kagere, Boko, sijui Mugalu. Wote atakuwa amewapa maelekezo, bwana tukiwa tunashambulia tunafanya hivi na hivi na hivi. Wewe unatakiwa uwe hapo, uwe hapa. Aya, mchukue Boko mweke huku, mchukue Kagere mweke huku. Wote waliwapa maelekezo yale yale, tukishambulia tunafanya vipi? Kwa watafanya vile vile. Ukimchukua Onyango ukimweka huku na wao huku, wakati unao pamoja ulishawaambia bwana tukizuia wewe na wewe unahitaji uwe hapa, muda gani Tunasogea juu, muda gani tuna drop deeper, muda gani tunatanua uwanja. Kwa hata ukiwatenganisha, ukimweka Nyoni na Kennedy huku wao yale yale wanajua bwana kocha alituambia tukizuia tunafanya hivi, tukifanya tunafanya hivi. Kwa itakuwa ni vile vile hata mazoezini watakuwa kama wana cancel out tu wenyewe. Kwa ili upate kipimo ni lazima ukacheze na timu ambayo hujawapa wewe maelekezo. Kwa hiyo yeye Gomez hajawahi kuwapa maelekezo Rabat. Kwa hiyo akicheza mechi anapata kile kipimo cha licho ambacho amewafundisha. Na ndio maana tunasema hakuna substitute ya mechi. Yaani hakuna mbadala wa mechi. Fanya mazoezi unavyofanya, lakini mechi ni lazima. Kwa sababu ile ndio itakupa wewe kipimo halisi kwamba kile nilichowaelekeza uwanja wa mazoezi ninakiona, lakini wakicheza wenyewe kwa wenyewe, yani utachokuwa unakiona ni kwamba utaona wachezaji wote wana execute kile ambacho umewafundisha.
Umewafundisha.
Huku wanafanya mabeki hivyo hivyo na mabeki wanafanya hivyo hivyo. Maforward, vinginevyo utachokishuhudia labda ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kama anaweza labda kumchukua wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hiyo huwezi kucoach, ni mchezaji tu anayo. Lakini movement za wachezaji, rotation uwanjani, jinsi wanavyozuia, kama watapress, kama wata drop deeper, vyote umewafundisha. Lakini ukienda kucheza mechi utacheza na timu ambayo wachezaji wake wewe huwafundishi. Kwa hiyo unatarajia wachezaji wako waende kuapply kwenye mechi kile ambacho umewafundisha. Ndio maana pre-season. Pre-season unapata combination uwanjani, nani na nani anacheza wapi, unapata nafasi ya kuwajua wachezaji, especially kwa wachezaji wapya. Utakuwa unawajua kwamba huyu anaweza akacheza vipi, sifa yake iko vipi, alivyoletwa. Si ajabu umeambiwa ni mzuri labda akicheza attacking midfielder, alafu kaja kwako ukamuona kama kuna kitu fulani vile unaweza ukakivuna kutoka kwake. Bwana wewe nimeambiwa anacheza attacking midfielder. Kwanza nikuone ukiwa deeper unafanyaje? Kwa sababu nimeona ukisogea juu unaweza ukakauka afu ukaushift mpira kushoto. Ukiwa kushoto ukaushift mpira kulia. Hebu naomba uwe deeper, uwe chini afu nipigie pasi ndefu ambazo labda zitatusaidia labda kwenye pressing. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwalimu anakuwa anavigundua kwa wachezaji uwanja wa mazoezi. Sasa ili avijaribu, hawezi kwenda kujaribu kwenye competitive match. Lazima kwanza aanze kuvijaribia kwenye pre-season. Baada ya hapo sasa ndo atakuwa amekusanya information zake zote, anakaa na benchi lake la ufundi na kusema okay, hii ndio first
Wanasema.
Kwa hapa.